Hivyo polepole tuelewane, si ndio? Nywele souz 3 minutes.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen. Point number 1. Nataka leo kuongea na Wajaluo na mapastors na mabishop wa hii Kenya. Ruto ako na project mzuri sana na Wajaluo na mapastors, lakini nini nasema nyiani haioni kundule. Ruto amesema sahi mambo ya affordable housing zinajengwa Nairobi ili isaidie Wajaluo. Hapa Nairobi, ukifika hapa Nairobi utapata kila mto ni Wajaluo. Ukienda Mathare kwa mto ni Wajaluo. Wakati mvua imeanza kunyesha, wakati mvua imeanza kunyesha Nairobi, unapata wanaenda Kisumu wanachukua boti wanakuja nayo Mathare. Ruto sahi anawajengea affordable housing, tena mnapiga Ruto. Nataka niambie Wajaluo, hata hii kabila yenye inaitwa Waluya walikuwa wajinga, lakini sasa wamerefuka kuliko Wajaluo. Waluya unaona sasa kwa serikali wameleta nini? Wameleta Goliath mbili mara moja. Kwa hivyo naambia Wajaluo, it is high time, it is high time nyinyi pia mchanuke. Mimi nataka niwaambie, kama ingekuwa Rigathi Gachagua bado deputy wa Ruto, Wakikuyu sasa wangekuwa na support ya kwamba Ruto ni mzuri, lakini juu sasa wametemwa kwa serikali. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, tesa hao Wakikuyu mpaka dakika ya mwisho. Enda ushike Gachagua arudishe koti za Moi zenye aliiba kwa matanga. Ile kabila ambayo imetuletea hii shida ni kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hao ndio watu ambao walipigia William Samoei Ruto. Sisi kama Wajaluo tulipiga William Samoei Ruto na mawe, tulimvalia sufuria kwa kichwa. Saa hii tumepewa stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Nipige Ruto juu ya nini? Saa hii nimepewa Ruto. Saa hii nimepewa Ruto, Mr. Speaker. Pesa yote yenye inasanywa na Kikuyu, pesa ya muguka, pesa ya cabbage inalala Nyanza. Nipige Ruto kwa nini? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wajaluo, saa hii mtoke kwa hii bunge. Saa hii bado watu wanakula nini? Chapati na makuku na mbuzi nyumbani. Wewe ushatoroka, umepiga lenzi kwa hii mwaka, umekuja kapa kwa gunia unatusi baba ya mtu. Mimi nilikuja na ndege, nimepanda tu ndege leo kutoka Kisumu, nimekuja kuwajibu. Tena narudi saa hii. Celebration ijaisha.
Bado hujaiona mlango ya ndege. Mtu hajaiona mlango ya ndege.
Acha amalize.